Survivor Series, na kama tulivyokueleza tuko naye Mama Eunice Njeri ambaye she is a community champion akiwa na champion kwa watoto mayatima. Karibu sana Eunice ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Somo yako ameokoka na anaimba gospel. Ameokoka na unapiga unamjua Eunice Njeri msanii?
Eunice Njeri.
Namfahamu, namfahamu.
Namesake wako. Umeokoka pia?
Nimeokoka.
Karibu sana.
Mbona mnaongea kinyonge? Nimeokoka.
Hauko sure?
I'm a born again Christian.
Oh, you're a born again Christian.
Yeah, I believe in the Lord.
Karibu sana, karibu sana Eunice. Tunataka kujua tu kazi gani ambayo unajishughulisha nayo Eunice?
Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Eunice Wanjiku Njeri is my mom's name.
Okay.
Naipenda sana kwa sababu mama yangu ni single mother.
Okay.
Ako late. Mtaani naitwa Shiku na nimelelewa slums za Koch.
Mm. Okay.
Na kufika mahali nimefika ndio nikuwe champion na nikuwe advocate kama wa street kids mostly.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
Inakuanga street kids si most orphans, but nilipewa hiyo tunzo ya ambassador wa orphans na Global World Orphans.
Okay. Okay. Mm-hmm.
Kugrow kwangu ijakuwa easy.
Okay.
I'm the last born in our family, family of four.
Mm-hmm. Okay.
Na nikizaliwa madhangu alikuwa amemaliza kuzaa.
Mm. Okay.
Mi ni mwenye amenifuata, tumeachana na 20 years.
Mm. Okay.
Hiyo ni kumaanisha walikuwa wameshamarika, so mi nilibaki na mama.
Mm-hmm. All right.
Madhangu alikuwa ni drunkard.
Mm-hmm.
Siwezi, sinanga memories za mama cause angekam usiku akiwa mlevi, nitoke shule asubuhi niende shule, by the time narudi home hayuko.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Mi naweza sema most nimelewa na streets cause food, nguo, ile care, na mara mob nilikuwa najipata town, eh.
Okay. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Ndio maana sasa nilikuja nikakuwa kwa street kids cause life yangu mob nilikuwa town, na life yangu mob sikusema nilikuwa nilisoma poa primary na nini, but at the age of 14, I got married at the age of 14.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Walikulazimisha at the age of 14 Eunice ama?
Sikulazimishwa.
Ah.
At that time nilikuwa victim of circumstances, meaning sikuwa na mtu wa kurun to.
Okay.
Mama alikufa nikiwa 7 years, nikakuwa kama football.
Aha. Mm.
Leo niko kwa bro yangu, kesho niko kwa sister yangu, kesho kutwa niko kwa sister yangu, the other day niko kwa auntie.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona hiyo circulation, eh?
Yeah. Mm-hmm.
So sikupata ile basic care.
Yeah.
The only person mwenye alinipatia ile love, attention na care, nikafall kwa hands zake.
Okay.
And then nikafall nikakuwa pregnant. I was in form 1, eh?
Mm. Mm-hmm.
Kukuwa pregnant sikuwa na option.
Mm. Okay.
Ningepeleka ball wapi?
Uh-huh.
Singepelekea sister yangu amemarika na watoi wake, brother yangu bibi yake alikuwa mbaya, singeenda kwa auntie, unaona?
Yeah. Mm. Uh-huh.
So the only option ilikuwa mimi niolewe.
Mm. Okay.
Na sikuolewa jili ati hata huyo alitaka.
Mm.
Nilijipeleka na nikakatalia kwa hiyo hao.
Mm-hmm.
But since day one,
Mm.
now I'm happy. I can smile hata nikisema story.
Okay.
But kuna time ningepiga story yangu, nilikuwa ninalia sana, but it has hardened me, eh?
Mm. Mm-hmm. Okay.
So since day one ilikuwa ni vita kwa hiyo hao. Tunaingia fight kila siku.
Alikuwa how old?
Alikuwa 20 mzuri.
Mm.
And then the fact that nilienda nikapata mama na baba kwa hiyo familia ilinijazz.
Mm-hmm.
Cause mimi sijalewa na baba, mama yangu aliniacha nikiwa 7 years.
Yeah. Mm-hmm.
So nilivumilia
Mm-hmm.
vita zote zile zilikuwa kwa hiyo hao ati kuna baba na mama.
Okay.
Hiyo kitu ilinifurahisha sana.
Mm-hmm.
Na nilikaa for 6 years until father-in-law akakufa, and he was my biggest support kwa hiyo marriage.
Okay. Okay. Mm-hmm.
But alikuwa mpoa, aliniacha, alinirudisha shule mpaka nikamaliza form 4.
Okay. Mm-hmm.
So venye alikufa nikaona sina kitu ya kuhold on, ndio nikato.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
So kutoka hapo sikuwa na job, mimi na mtu kwanza nina watu wawili sahi, cause father in law mwenyewe aliniambia if nataka huyu boy atulie, I'll have to give birth to another child.
Yeah. Okay. Saizi. Uh-huh. Yeah. Okay.
Mi blindly nikam 'Cause nilitaka ile marriage, nilitaka.
Uka give birth.
So niko na watu wawili, si work. Nimetoka. Na sasa nimetoka huko nikarudi kwa sister yangu mali alikuwa nakaa. Ana hata yakuwa married, but alikuwa na watoto watatu na alikuwa msick.
Okay.
So mimi nilikuwa nakaa tu na yeye. Sasa wakati sister yangu alipass, tena akaniachia watoto wengine watatu.
Okay.
Kabidi niende kwa streets. Nikashikana tu na maboi, tukaenda town. Hawa walikuanga wanaibanga side mirrors.
Okay.
So mimi nilikuanga kama watchman. Usiku tunaenda town. Mimi nawakalia kisugu. Hawa wana Kisugu.
Unawakalia? Kisugu. Ndio kufanya nini huko kawakalia kisugu?
Like watchman watching. Mtu akikuja napiga binja, wanajua kuna ngori, unaona?
Okay. Yeah. Uh-huh.
So I went there and the first time nilienda kwa hizo streets, I made 6,000.
Yeah.
For me ilikuwa domobe na at least ingekuja kunisustain na watu.
Ah, okay.
So the more tulikuwa tunaenda, hata per day ninge make 10Ks, eh. Na sasa hiyo 10Ks ndio ilifanyanga huku kwa ground coach nikaanzanga porridge and bread.
Okay.
Hiyo porridge and bread nilianza kwa sababu kuna watoi kwa community. Hawa watoi wananga food.
Yeah.
Hawa watoi huenda, mshaisikia boma? Huenda boma kwanza kutafuta scrap metals wakuje wauze, hawaendi shule.
Uliamua tu out of nowhere, ukaamua tu acha itakuwa nawapatia porridge and bread.
Yes, 'cause I was once there, mali sikupata food.
Yeah. Yeah.
Eh?
Uh-huh.
So nikaona wacha nipikange kwa kijiji porridge and bread.
Uh-huh.
At least mtoi akienda shule mwenye hajakula ile supper atapitia kwangu akichukua hiyo. Before hakuwa na bread, atakunywa hiyo kombe ya uji.
Okay.
Lunch time kuna wale hawapati. By then shule hazikuwa zinapikwa.
Yeah.
Kuna wale hakuna food kwao, they'll still come and take that porridge, eh?
Okay.
So hapo ndo nilianza, eh? Alafu sasa ikakuja ikakuwa porridge and bread. After hapo nikaanza kwenda kwa streets. Nikarudi nikapata mdhamini akanifundisha catering based on pastries, baking peke yake.
Okay.
So nilikuwa na bake napea watu wangu.
Okay.
Ala then kwa slums mpaka sahi, si hata mpaka then, eh, kuna watu huwa hawapati food.
Yeah, true.
Kuna watu huenda shule kwa sababu ya food.
Yeah.
Hawaendi kusoma, wanaenda kwa sababu ya food.
Yeah.
Na sasa pia kuna Tap to Eat, kuna wenye pia huwa hawakuli hiyo lunch.
Very true.
So since then mpaka sahi we cook. Tukakuja tukaanza program inaitwa Big Heart.
Big Heart.
Big Heart ni ya kila mtu.
Okay.
Reformist, eh?
Okay.
Reformist, mwingine alikuwa mwizi, mwingine alikuwa malaya, mwingine, yani kila mtu ana interest na anataka kuchange something according kwa ile kitu amepitia.
Yeah. Yeah.
Hapo kwetu hakuna ati mtu anakujanga ametoka kwa kibombe amekuja amejoin group. You have to have a story.
Okay.
Kwa sababu tunataka ile passion. So kuna mwenye mtu wake alikufa ajili ya medical bills, which tuna battles nazo mpaka sahi.
Okay.
Kuna mtu hata hawezi afford hiyo SHA. Kuna mwingine food, kuna mwingine mentorship. So hiyo Big Heart ndio sasa mpaka sahi tunapikianga watu kwa street, we do.
Ah, okay.
Mpaka sahi as we are speaking kuna wale wanapika sahi. Jili sahi wako kwa kijiji.
Yeah.
Tunataka kuwatoa kwa hiyo crime. Kwa unaona mtaa ya Koch si mtaa poa.
Yeah.
Kuna masnatchers wana snatch every day. At least kama uwezi change huyo msee mkubwa, deal na huyu mdogo mwenye anakam.
Yeah. Yeah.
So kama sahi kuna wale wanapika. Sahi tunapika mchele na maharagwe.
Nice, nice.
So mimi nikaingia, wacha kwanza nitoke hapo, nikaingia kwa street. Nilikaa kwa street for so long, eh? For like 6 years. Na sikupata mtu mwenye anaweza niambia toka kwa hizi streets.
Yeah. Madhe alikuwa ameenda wapi?
Madhangu alidedi nikiwa 7 years.
Ah, okay. Okay. Na Buda?
Alidedi nikiwa sijui.
Okay.
Sijui, hata sijui babangu anakaaje, hata jina yenyewe sijui.
Okay.
So mam kudedi ndio mimi nilianza, shida zilianza, naweza sema. No, siwezi sema ati shida zilianza akidedi, zilikuwa hata akikuwa. 'Cause nimewaambia at the beginning sina picture ya mama yangu mahali. 'Cause akikuja usiku ni mlevi, anakuja pia na vita na matusi.
Yeah.
Asubuhi mimi nimeenda shule, nikirudi hayuko. Hiyo ndio ilikuwa life ya mama.
So mimi kwa hizi streets, turn up yangu ilikuwa de mtoi wa sisi. Nimewambia sisi alididi akaniachia watoto watatu.
Yes.
Mimi niko kwa street.
Na already ulikuwa na wale wako wawili.
So there are five.
Yeah.
So sikuwa na other way. Way ile tu nilikuwa nayo ni kwenda tu kwa hizo streets, eh.
Okay.
Basically niko tu na sati ya form 4, sijasoma, sina job. Sa hiyo ni ngumu hata kupata hiyo kazi.
Yeah.
So mimi nikiwa kwa street hakuna mtu aliniambia, "Shiko, wacha hii kitu unadu." Sikuwaipata ati mtu anaweza kuja kuniambia niache. The only thing nilipata ni watu walikuwa wananirushia mawe.
Oh no.
Anafaa kushikwa, anafaa kumadwa, ati ni yeye nilikuwa naambiwa ni mimi nafanya hao maboi waibe.
Waibe, yeah.
Ati kama simi waizi, 'cause most zilikuwa zinaekwa kwangu, time mob wanashinda kwangu, usiku wanatoka wanaenda, unaona?
Okay.
So nilirushiwa mawe sana.
Yeah. Pole sana.
Community haikutaka kujua udem
Yeah. Anapitia nini? Yes.
anafanya hivi kwa sababu ya nini?
Yeah, true.
Unaona?
Aha.
So hapo ndio nilikuja nikakuwa na mi husema ilini harden, ilini change crime na ilini mirror at somewhere.
Okay. Okay.
'Cause sahi at least ni hufanya counseling.
Okay.
Niko na group ya young and single mothers still, wale wamemarika young, wale wamezaa wajaimarika, at least I give them mentorship, eh.
Nice. Yeah. So saizi uko na watoto wale ambao unawaangalia, Eunice, ni wangapi exactly?
Wako 30. Na sahi wamefunga shule, saa ingine wanakujanga hata 100, tunashindwa kuwa feed.
Wako 30, wow. Nice. Okay.
'Cause we are doing it kwa pocket zetu na well wishers.
So almost 100 kids.
Kwa sahi it's almost 100 kids.
Wanaishi wapi hao wote, Eunice?
Coach wako kwa nyumba zao, homes zao, but ni watu hawajiwezi kabisa.
Okay. Okay. Oh, so wanakujaga kwako kukula.
Wanakula, sometimes we do mentorship, kama sahi tunawafunza pia.
Are there success stories ambao wale ambao uliwaangalia unawaona saizi they are doing something for themselves na uko like I'm proud ya kwamba wamejiendeleza hawa?
Yes, I have a lot.
Okay. Tuambie, tuambie.
A lot. A lot. Kuna, okay, like nikiwa community champion, kuna organizations maybe wanataka sponsorship, they always come to me.
Yes. Okay.
Wananiambia tunataka watoto fulani na warefer, si ndio?
Yeah.
Okay, sitoangi kwa mfuko yangu cause zenyewe siwezi somesha watu. Kuna wale tumepeleka secondary schools, kuna wale tumepeleka colleges.
Okay.
I have, kuna wenye ni managers sai, at least they provide for us.
Okay.
Kuna ingine tuko na prostitution ladies from the streets.
Okay.
Tunawafanyianga mentorship for 6 months every Wednesday.
Okay.
They come, we feed them na tunawapatia allowance ya 200. Kuna mtu usimamia hiyo.
Nice. Okay.
Then akitaka kuchange completely, kuna rehab tunapatana nayo, tunapeleka mtu for one year.
Yes. Okay. Uh-huh.
Na for so far niko na wale wametoka kwa street prostitutions, niko na 20s wale wamechange completely, wakatoka kwa hiyo kitu.
Yeah. Okay.
So problem huwa ameenda hiyo rehab one year, amekam hana job.
Nice.
So pia hiyo huwanga worry yangu, 'cause ukienda mahali umechange, umerudi kwa the same same environment, eh?
Yes, yes.
What do you expect? Rehab ya mtu, si ndio? So worries yangu ni huyo ameenda, anaenda rehab, anakaa one year, amerudi the same same environment, hana kitu ya kufanya, hana job.
Yeah.
Pia mimi sitamcater rent, sijui food, watoi.
Yeah. Inakuwa a bit of a challenge hiyo.
Exactly.
Yeah.
At times unashindwa unafanya ya nini, but at least ukiona amechange, amekwambia completely, mimi sirudi kwa street, I'm done with prostitution, ama mimi nimemaliza na hiyo ugondi, unaona at least you are happy, but you are not completely.
Yeah. Yes. Yeah. Kuna, of course, kuwa orphan ni kuna so many factors. Kuna wale ambao labda wazazi waliaga, but again pia kuna wale ambao wazazi wanazaa watoto and then wanawaacha tu. Unawaambia nini, Eunice?
Kwa ule mtu mzazi wake amekufa, most watu wanachukuanga hiyo ni kama sympathy votes, eh? Ati anataka kuhurumiwa, kufanya nini. Mimi naweza mwambia it's not the end of the world na it's the beginning of something, eh? Ajipe moyo, ajue, ajijue once, who am I, eh? What can I do, na strength yangu iko wapi, eh? Na aanzie hapo, eh? Ajifightie, focus na ile kitu yeye anaweza fanya na pia aweze kusaidia wale watu wengine. Kwa huyu mwenye aliachwa na mama yake, ni wengi. Hata mimi husemanga niliachwa na mama, 'cause most nilikuwa na mama na hakuni feed, nilikuwa na mama hakuniosha, nilikuwa na mama ambaye sikujua hata sura yake. But hiyo time ungeniuliza, "Do you have a mom?" ningekwambia nina mama. Ni same tu na mwenye aliachwa.
Maybe circumstances hazikuwa zina allow, Eunice, maybe.
Unajua hiyo time I blamed everything. Niliblame mama yangu kwa kunizaa, I blamed God kwa kukubali niletwe kwa hii world. I blame my sister, my brother, I blame my neighbors. Niliblame mpaka walimu wetu. I blamed, I was bitter kabisa, kabisa. Nilikuwa sioni kitu mzuri. Nilikuwa na blame kila kitu kwa around mimi. But ilifika time nikajua kila kitu na sababu. 'Cause kama mimi singepitia hizi vitu mimi nilipitia, singekuwa shoulder ya mtu kusimama, unaona? Na singekuwa at times no furahi, like mtu akisema nikiwa kwa ground, kuna wale uniita mama, kuna wale uniita auntie. Ni furahi 'cause mwingine at least nikisimama nione wamekaa, wamenisurround, like they are laughing, wao unipatia courage, eh? Nasema I'm doing a good thing. Though it's hard. It's not easy.
All right.
Sometimes hatuna hizo funds, watoto wako hapo, sometimes mtu ni mgonjwa. 'Cause saa ingine tunapatanga wadhamini wanatusaidia kuchukulisha watu SHA. 'Cause hao wanashindwa mpaka SHA. Unapata mtu hata hawezi enda hosi kwa sababu ana wize. Saya, saa ingine tunazungukanga tu kwa mahospitali tukitafuta medical camp. 'Cause the only way tunaweza treat watu wetu. So it's not easy kabisa.
Una envision nini, Eunice, kwa hii yote ambayo unafanya? What do you envision?
Kwa mahali natoka, I just want a safe education, a safe educated society and healthy one. Mahali mtu anaweza jisimamia na asimamie watu wengine.
Okay. All right. Naona zimesalia kama dakika 7 kabla ya kugonga mwendo wa saa 3. Kama kuna mtu ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo na labda angependa ku chip in, either angependa kubuy lunch, either angependa kubuy supper, angependa kusupport ile kazi ambayo
Ways ya M-Pesa, naweza wapatia namba ya simu.
No, unaweza kuipatiana, Eunice.
Na whichever way, na appreciate sana na nataka watu wale wanaweza leta helping hands.
Okay. Unaweza kuwapatia namba ya simu ambayo wanaweza kufikia, Eunice?
Kabisa.
Okay, wapatie.
Namba ya simu ile yenye mnaweza nifikia ni 0720
0720 944 664.
944 664.
0720
944 664.
944 664. Kama ungependa kumfikia Eunice, ungependa kusaidia hawa watoto kwa njia moja au nyingine, hiyo ndo nambari ya simu ya Eunice. Unaweza kumtupia kakitu pia, kama ungependa, unaweza kumtupia kakitu kwenye M-Pesa yake, aendelee kusaidia hawa watoto. Target yako ni kuwa na wangapi, by the way, Eunice?
Like even 3,000.
3,000. Okay.
As long as we are making change, namba haimati.
Okay.
And then kuna kitu ingine ningependa kuadd.
Yeah.
Mtu yoyote anaweza kuwa na any job opportunities, 'cause niko na young mothers na singles.
Yes.
Anaweza ni contact pia. Clean up jobs. Mostly ni wasi advocate jobs za house.
Alright.
Cause ukipeleka huu mtu ametoka kwa street prostitution, umempeleka kwa nyumba ya mtu, you never know. Like, but kazi yoyote ile, kupika, clean up jobs, job yoyote, manual job, anaweza ni contact.
Okay. Umesema hao ni young mothers, eh?
Young mothers, single and young mothers.
Single young mothers. Alright. Kwani uko na group ya, uko na orphans? Uko na reformed, wale ambao ni walikuwa street prostitutes?
Na hiyo single and young mothers.
Single young mothers. Okay.
Because I was once single, though I'm still single and young. I was a young mother.
Yes.
Mwenye hakujua hata kutekea mtoto.
Aha. Hii ni kitu ambayo unafanya full time, Eunice?
Yes, I do it full time.
Hauione kama saa ingine inaku overwhelm, unasema, "Ah, it is too much for one person"?
Exactly. At times naamkanga nasema, "I want to do this thing again."
Yes.
Cause hata the same same people unasaidia, they are still the same same people who are fighting you. Kabisa. They fight me kabisa.
Kweli?
Mpaka naishiwa na nguvu.
Wanakufight kwa nini?
Huwezi kosa vitu zinakufight.
Okay.
Okay, at times they think ni upata maybe donors, like if I'm helping someone, anafikiria maybe namkulia, unaona? Okay, mtu amekuja.
Anaona una take advantage probably.
Yeah, someone comes with the problem and then hauna uwezo. Then unamwambia sina uwezo, but I'll see what I'll do. Then inakuwa problem 'cause hujamsaidia, unaona? They fight me a lot.
But unasema you are not, hautaiacha anytime soon, right?
Hapana, siwezi.
Utaendelea nayo tu. Unaweza kurudia tena nambari ya simu, Eunice Njeri. Hiyo ndo nambari yake. Umesikia kuna young mothers, kama kuna job opportunity, kuna watu wamereform, wamekuwa kwa street as prostitutes, they have reformed. Kuna orphans anawasaidia almost 100 kids, na young mothers wako wangapi?
Wako 60.
Wako 60. Wow. Na hao wenye wamereform kutoka kwa prostitution?
Au sahii niko na 20.
Wow.
Wale yani wamereform kabisa kabisa.
It's a big number hiyo, Eunice, jamani.
Yes, wako na 20.
Wote wana depend on you.
Yes. And God.
So kama uko na job opportunity, nambari ya simu ndo hiyo. Kama kuna foodstuff ungetaka kusaidia, nambari ya simu tutarudia tena tuweze kukupatia. Unaweza kurudia tena hiyo nambari ya simu, Eunice?
Nambari yangu ya simu ni 0720
0720 944 664.
944 664.
Alright. Tunapomalizia, labda kauli yako ya mwisho kabisa, Eunice, tukimalizia. Yeah.
Nataka kushukuru Radio Maisha kwa kunipatia hii fursa. Na msikilizaji yoyote mwenye ako hapo,
Karibu sana.
Karibu sana Radio Maisha. Na mtu yoyote mwenye angependa kunisupport, nashukuru sana.
Yes.
Na amekaribishwa. Hata mtu mwenye angependa kufika Korogocho, anaweza nipata na hiyo namba akuje aone.
Yes. Nambari ya simu nitairudia tena tukimalizia, 0720 944 664. Eunice, asante sana kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tumekuwa naye Eunice Njeri, community champion and ambassador wa watoto yatima of the Orphan. Kila la heri, Eunice, eh? Na tutazidi kutafutana tuone tutasaidiana kinamna gani.
Na nimeshukuru.
Asante sana.